Kwa ufupi sana, kwa sababu mimi nimechelewa, nataka kusalimia mkutano huu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Ongikatkei, Bwana asifiwe. Asante sana. Jinsi wale ambao wametangulia wamesema, ameche aib kasari akine samwoch Isaac ak Chepng'etich alech congratulations. Asanteni sana kwa kuchagua kufanya kazi hii kwa mwanga na kupitia kanisa.
Asante sana, Senator.
Nyinyi mko na bahati, mlipata kanisa ambayo imejengwa. Kingotunishe ane ko kipkosomin akot councillor in kaniset olin. Tukaomba guest house. Sikuweza kuoa kwa kanisa hapa. Kwa hivyo nyinyi mko na bahati. Na kwa sababu mmeoa kwa kanisa na kwa mwanga wa jinsi hii, msiaibishe kanisa hata siku moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanaogopa kwa sababu unajua shetani ameingilia ndoa 100%. Ukisikia mauaji ambayo yanafanyika katika ndoa zetu na mahusiano, ni mambo ya kutisha. Ndio tunawaambia mkae kwa amani ya Bwana, muegemee neno la Mungu kwa sababu hiyo ndio taa na itawakinga na haya maneno yote ambayo nimeshasema. So, kimeche kemwa kongoi kokwet tugul, biik chekabunu Lelaibei, biik chebo gaa yu ak toek alak chekabunu oldo age. Asanteni sana kwa kukuja kushuhudia sherehe ambayo imefanywa katika kanisa. Jambo la pili, vijana hawa, pastor, wanaogopa kuoa. Wameogopa kabisa. Reason wanasema wedding is too expensive. Lakini mimi nataka niulize hawa vijana, nyinyi muko na marafiki. Nani alikuambia kwamba ukifunga ndoa katika kanisa na tununue lunch tukule kwa kanisa, hiyo ni ndoa fake?
Kweli, kweli. Umesema.
Kunao? Angocham komi tuguk chekekure anniversary. Monyoe anniversary 10 years ko kakoberurin Mungu, kakonin malik iyai harusit nekimeche. Wendi ano? Lakini kama tutakaa jinsi hii, neno la Mungu hata wakati tunataka kusema, tunaogopa kwa sababu watoto wetu, vijana wetu wanaishi katika vyumba ak lagok chetomo akot keba koito. It is unfortunate. Kwa hivyo kama kanisa, nafikiri pastor ambaye alihubiri ametangaza, mimi sijui, lakini msimamo ya kanisa lazima ikuwe thabiti na kusema kwamba hiyo ndio njia, na wote ambao wanaenda kwa kanisa, kanisa lolote, ngobo Seventh Day, ngobo AIC, ngobo ano, ko lazima kotok kanisa koek kanisa en kokwotinwek chok tugul, amati keburuch ng'alekab oik ak chebo Mungu. Tunasikizana? Na mimi naongea kama kiongozi, niko na hiyo ruhusa. 2013 nilichaguliwa kama senator. Kwa hivyo hiyo kibali Mungu amenipatia niongee, ak atigon biik chemengechen alechi imukoksei ngetebi eng ng'oliotab Jehova, keterterishe eng katunisiet. Jambo la mwisho, nataka kusema kwamba mambo ambayo yanaendelea katika hii nchi ni ya kutisha. Mimi ni victim moja wa kiongozi wa nchi, sababu nilifanya interview tano nikashinda, akasema huyu kijana hatakuwa commissioner, na mimi nikakubali. Lakini nilikuwa tu naomba Mungu, nikasema kwamba ametutesa wote, ngometo deputy president, wacha akae kwa amani, sisi tutaomba kura, na kwa imani na kwa mapenzi ya Mungu, naibu wa rais atakuwa rais wa Kenya 2022. We have confidence, na mimi nasema kwa sababu ninajua pia neno la Mungu. Jambo la pili, ombi langu ni hili. Kwa sababu Mungu amepanga deputy president akuwe rais wa Kenya, amepanga pia kwamba huyu senator anaongea akuwe mjumbe ya Soi 2022. Na Kuinet, msiniaibishe jameni. Ile kidogo nilifanya na mshahara, mimi sikuwa na pesa ya serikali. Lakini hii kiti ya ubunge, nitakuwa na pesa ya CDF. Deputy President akiwa president ametangaza pesa karibu 150 million itakuja constituency ya stimulus ya business, watu wa pikipiki, watu wa bodaboda, mama mboga na watu wa wheelbarrow. We will have over 150 million ambaye itamanajiwa na mimi mwenyewe hapa pamoja na kamati ambayo mtanipatia. Ko kameche asom bororioni ale en kamuketab Jehova. Okilen keyai hesabuk, ketindoi kurainik Kuinet Kapsuswa 22,000.
Mkinipatia hiyo kura, ninahitaji tu kura 5,000 kutoka hizo ward zingine sita. Saa 4 kamili tunakunywa chai nyumbani, kiti imekuja, tupange kazi. Sawa sawa? Nebo let, kuna kitu ambayo imetusumbua hapa. Na mimi nimekuwa nikisumbuka na hawa vijana kwa sababu ofisit age tugul nekawe ko kikeker kurget. Kitun awe bariach age eng yo sukoni ami ko. Yalen aro ami kotab chito age keonwo sine. Lakini ng'oliot nomwoe en kaming'inetab kei, referral ambayo tumesema kwa miaka 6 sasa inakuja kuwekwa hapa nyumbani. The biggest referral hospital in East and Central Africa. Alafu watu wa hapa mniambie, kebe Moi's Bridge kecheng mjumbe? Kama kibwone tuyet neu ni kityo kele kokwoni komi lagok atau kele kindoi nurses 10. Atorchi chotok mara moja. Kindoi nderebaek mut. Atorchi eng yutok. Kindoi lab technicians. Amu isi, ko age tugul ko makiberurchi Mungu tugukwak. Kwa hivyo mimi naomba kwa unyenyekevu na ninajua safari hii tutafaulu kwa jina la Yesu. I am confident. Na jinsi ile spirit ilikuwa 2022, ile spirit ilikuwa 2013. Nikaingia Senate wakati watu bado wanashangaa. Kotomirmiriet nemi eng 2022. Ameche alechok machilili ng'echerani nemotiny. Machilili kabisa. Angen ale meche sikoit biik ak ndegeinik, sawa. Kuja na ndege yako. Kuja na kila kitu. Lakini finally, watu wa wodi hii na wodi hizo zingine sita wamesema kwamba huyu senator alifanya kazi nzuri, tunamrudisha aende katika bunge. Ng'oliot nebo let. Ameche atebe biikab Lelaipe uyo mi Moiben. Momi Moiben? Komi chemi Soi kidogo. Kangonam Arap Ruto ng'echeret 97. Kokweri akoi 2002. 2002 ko kiet boriet kabisa kemeche kewirta deputy president. Ako maiyan Mungu ak biikab Eldoret North kole kiteleli ak chichi akoi let. Kitindoi ra deputy president anan makitinye? Ngot ko mutai amu kaplelachinde deputy president kakolany stepit age akoeku rais nebo Kenya kenyisiek 10. Miano kipnyikeindet nekatiech keldo kosub Arap Ruto? Mitei? Kotocheng'e surait age korok komie. Simatun kait ng'echeret ilen kiongen, ameche neinyone nyikeng'alal ilecho a mama nebo anum. Mau noto? Kwa hivyo mameche tamwa kosir yot. Ngwai Jehova nemie. Mambo haya yote tutamaliza. Mambo haya ambayo yanaendelea leo, nimepata ripoti kwamba wametoa askari wale wa GSU kutoka residence ya deputy president. Wameondoka wale ambao wanalinda rais. Na unajua rais, presidency ni president na deputy president. Hiyo inaitwa presidency. Wametoa wale askari, wamewachukua. Kitu ambayo watu wengine hawajui ni hili. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuchunga mwanadamu mwingine. Mami chi nendoi kimnotet kot korib chito age. Ribe biik ng'o? Mungu. Kwa hivyo hata kama watachukua askari wote, sisi tutabaki na Mungu. Na Mungu ndiye askari mkubwa kuliko hawa wote wadogo hawa. Hii ni fake. Askari wa kweli ni Mungu, na Mungu asipolinda mji, hata wale wanalinda wanafanya kazi gani? Mungu awabariki sana.